Ulipo karibu kwenye jarida. Jarida la leo huangazia maswala ya kilimo bora, na leo hii tunaangazia swala la kilimo cha miche ama upanzi wa miche, ukipenda wamombo atasema seedling propagation. Mtazamaji, sitaki nizungumze sana, Waswahili watasema kwamba sitaki nitumie sana ama sitaki nitumie mate mtazamaji, ili hali wino uko papa hapa. Niko na wageni wangu. Peter Mwema ni mkulima kutoka shamba la mkulima mdogo Seedlings, atakuwa anatueleza pale wanafanya nini haswa, na vile vile niko na David Ndongo, ni mtaalam wa maswala ya kilimo. Karibuni sana kwenye studio zetu, asanteni sana kwa kuungana nasi. Hamjambo?
Tujambo.
Hatujambo.
Bila shaka leo mtakuwa mnatufunza kilimo. Tukitoka hapa, mimi naenda kuanzisha hicho kilimo cha miche, nipande nijue pengine ni vigezo vipi ambavyo nitakuwa nahitaji. Karibu sana mtazamaji. Moja kwa moja tuanze kwako Mwema, utueleze tunaposema kwamba wewe umetoka katika mkulima mdogo Seedlings, pengine haswa mnafanya nini na kwa nini mliamua kilimo hicho?
Asanteni sana kwa kunialika hapa. Kwa majina ni venye mmesikia, naitwa Peter Mwema. Tumetoka kwa shamba la mkulima mdogo Seedlings, branch ya Mlolongo ambayo tunaita Speed Pro or Speed Pro, ama kitaka kuiita kwa jina ya urefu ni Speedling Propagators.
Speed Pro. Oh.
Tunashughulika sana sana na upanzi ama uenezaji wa miche ya mimea ya chakula, na hiyo mimea ni kama nyanya, kabiji, sukuma wiki, hoho na zingine nyingi. Pia tunaweka miche ya miti ya matunda.
Naam.
Miti ya matunda ni kama michungwa, miembe, apple fruits, avocados na zingine nyingi. Yes.
Haya, amezungumzia hizo miche ambazo wako nazo.
Mm.
Bwana David, pengine utuambie kilimo hiki cha miche kwa mfano kinahitaji nini?
Yes. Mm-hmm.
Ni vigezo vipi? Kama mimi ni mkulima ama utaamka tu uamue kwamba mimi nitazingatia sana kilimo hiki cha miche, kuna vile vigezo ambavyo mtu anapaswa kuzingatia anaposema kwamba wanaangazia sana vyakula kama vile nyanya ama mboga na hayo matunda. Kuna ubaya wote ukichanganya kwa mfano na maua? Maanake wengine watapanda miti aina tofauti tofauti pale kama miche, wengine utapata ni shamba kubwa sana. Ni vigezo vipi mtu anapaswa kuzingatia vya kwanza kabisa?
Okay, asante sana Wakesho.
No.
Jina langu ni David kama venye umesema, na nimetoka pale Ruiru Kimbo kwa kampuni inajiita Kim Planter Seedlings, na kazi yetu pia huwa tunahusika na uoteshaji wa mbegu, na hizi mbegu ni za vegetables, kuna fruits, na hizo zote ndo huwa tunafanya hiyo biashara pale, na hapo ndo niko mtaalamu ama kikazi. Sasa kuna zile vigezo zenye mtu anafaa kuzingatia wakati unapo fikiria kuanzisha hii biashara. Kitu ya kwanza yenye inafaa kuja kwa mawazo yako ni ukuwe uko na shamba mahali utaweza kuweka zile ama kuwa ukifanyia ile kazi ya uoteshaji wa mbegu either za nyanya ama za vegetable ama za matunda. Na kwa hiyo shamba ndo unafaa kuwa ukifikiria venye utaweza kutengeneza kitu kama greenhouse, na kwa ile greenhouse hapo ndo utakuwa ukifanyia utakuwa ukioteshea miche yako pale, kwa mfano kama ni ya nyanya, kama ni ya cabbage, kama ni ya hoho na zinginezo. Lakini sasa kwa kitengo ingine yenye amesema kuhusu matunda, matunda sasa hiyo unafaa kutengenezea mahali pengine kama shade net. Sasa hiyo shade net sasa hiyo ni direct to a kind of a greenhouse, lakini sasa hiyo utaiweka net, utaweka the polythene paper and all that. Yes.
Kwani kuna ubaya wote wa kuweka hiyo greenhouse ama inategemea na kile ambacho unaweza ukamudu ama inategemea na nafasi?
Okay. Okay. Sasa hapa kuna vitu mbili zenye tutakuwa tukiongelea kuhusu. Kuna vegetables zenye ziko kwa mfano kama nyanya, hizo ziko delicate na venye unazitengeneza pale ukizifanyia zikiwa kwa greenhouse yenye iko covered juu na polythene paper, then in that case ama kwa hapo Hizo seedlings zitakuwa well covered ama zitakuwa zimefungiwa vizuri sana in comparison na pale utakuwa ukikuza miche ya kwako ikiwa kwenye neti.
Naam.
Juu sasa ile neti, mvua ikinyesha neti, maji itaingia pale. Na sasa kama zile mbegu zenye utakuwa umeotesha pale kwenye tray, sasa hizo mbegu kama kutanyesha mingi itaweza kuharibika. Lakini kama ni kwa matunda pale, huwa sana sana tunatumia vitu zenye huwa tunaziita kama cuttings.
Mm.
So cuttings hata zikinyeshewa hazina shida kubwa. Yes.
Cuttings hazina shida kubwa. Na pale ambapo kwa mfano nyinyi mnapofanya hicho kilimo, kwa mfano tuzungumzie mbegu zenyewe. Pengine mnahitaji nini? Kuna aina ya mbegu kwa mfano, ama ni mbegu yote tu pale? Pengine cha muhimu ni joto, pengine joto linahitajika kiasi kipi ili kufanikisha kuhakikisha kwamba mwishowe hauendi hasara kama mkulima?
Kweli kuna mbegu tofauti zenye huwa tunaweka, na kuongezea chenye mwenzangu amesema, sisi ukuwa tunadhibitiwa na shirika la KEPHIS la serikali, na huwa tuko registered kufanya miche ya horticultural crops,
Mm. Mm. Mhm.
vitu mimea ya chakula.
Mm.
Kuna wale zile kampuni zingine zinafanya maua wenye umesema, na sana sana utapata kampuni zimechanganya hizo zote, lakini utapata kuna kampuni zingine zenye zinafanya ornamental flowers kama zile za kufanya kwa compound hizo, na bado wanafanya vegetable crops, lakini itakuwa ngumu kupata mkuzaji wa miche mwenye anafanya roses na bado anafanya vegetable.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm. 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 Mhm.
Kujibu swali, mbegu, tukirudi nyuma kidogo, tulikuwa tuna wakulima wanalima kwa shamba,
Mm. Mhm. Mm.
anatoa nafaka yake ama chakula yake, anagawa kidogo yenye ataweka ikue mbegu yake ya msimu ujao.
Mm. Yeah, anakausha, nakumbuka.
Yes.
Mhm.
Siku hizi tunafanya mbegu zinaitwa kizazi cha kwanza ama F1, F1 seedlings.
Mhm. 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 Mhm.
Na kuna sababu kubwa mingi sana za kufanya hivyo.
Mhm.
Teknolojia ya ukulima imeenda juu, hali ya anga imebadilika, magonjwa yamekuwa mengi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima tukue na mbegu specific zenye tunafanya za kila mmea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunafanya specifically F1 seedlings ama kizazi cha kwanza ambayo imekaguliwa na ikatengenezwa vizuri ili iweze kumudu hali ya hewa au hali ya anga na magonjwa yenye tofauti tofauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kila mchanga iko na aina yake ya magonjwa yenye inapata, na kila mahali kuna hali ya hewa iko tofauti na ingine. Kwa hivyo mbegu yenye tunaweka ni ya F1 yenye inastahimili hali ya anga na hali ya mchanga ya kwenye tunaenda kupanda.
Mm. Mm.
Yes.
Mhm. Nataka tuje kwako David.
Yes.
Tunapozungumzia hiki kilimo, najua ulikuwa umegusia kidogo awali, sio kilimo tosha pasi na kutaja hii nyumba ya kitalu ama ukipenda greenhouse, kuna hizo tray ambazo umegusia. Ni kwa nini hivi vyote ndivyo vinahitajika sana katika kufanikisha hii shughuli nzima ikilinganishwa na siku za awali ambapo anavyosema tulikuwa tu wazazi wetu wanakausha tu mbegu zao pale wanaweka kando, alafu mwisho wanakuja tu wanapanda moja kwa moja na kulikuwa na mazao. Mhm.
Aya, kulingana na swali lako uliuliza, ukiangalia hapo awali kilimo, wakulima wengi walikuwa wanatengeneza zile nurseries zenye walikuwa wanatengeneza shambani, na mtu anatengeneza shambani kama ni tomato anamwaga tu pale chini, na ikifika ni baada ya mwezi mmoja anazitoa pale anazipeleka shambani mahali ataenda kuotesha.
Mm. Mhm.
Lakini saa hii tunajaribu kutoa wakulima ama kuelekeza wakulima watoke kwa hiyo kilimo ya hapo awali, kwa sababu hizo mbegu wakati ataenda azioteshe pale chini kwa mchanga, baada ya mwezi mmoja ataenda kuzing'oa.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Akizing'oa pale anapeleka shambani, na wakati zinapelekwa shambani, ukizipanda ama uende tu uzioteshe shambani, itachukua muda mrefu sana kabla uanze kuvuna ama wakati wa kuvuna ufikie.
Mm. Mhm. Mhm.
Sababu ni hii, Wakati unazing'oa pale shambani, mizizi yenyewe mingi huwa inabaki pale kwa nursery.
Kweli.
In comparison na sasa kwa greenhouse. Kwa greenhouse hapa, wakati unaotesha kwenye tray, hizi mbegu wakati unazing'oa hapo kwa tray unaziotesha shambani, huwa inatoka na hiyo udongo yake yote. Kwa hivyo hakuna mzizi hata mmoja yenye itabaki hapa. Kwa hivyo ukipeleka pale shambani, hiyo mche itashika direct na itaendelea kukua. Kwa hivyo kama ilikuwa ichukue tuseme kwa mfano miezi 2 uanze kuharvest kama ni nyanya, itachukua exactly 2 months. Lakini kama ni ile kilimo ya hapo awali, kama mbegu ilikuwa ichukue kwa mfano kama ni tomato tuseme coastal region, huwa inachukua exactly 65 days unaanza kutoa tomato. Lakini sasa uende umwage mbegu yako chini, ukizimwaga chini wakati utazing'oa uzipeleke pale shambani, itachukua muda wa miezi kama 3. Sasa hapo ndo tunaambia wakulima wengi sana at least wanafaa kuingia na hii kilimo ya kiteknolojia ya kisasa, waoteshe mbegu zao kwenye tray, wasije wakaotesha chini. Alafu wakati unaotesha pale chini kwa ile udongo, ile nasari yako umetengeneza kwenye kijisehemu kidogo pale shambani, hapo maybe hiyo udongo ya kwako iko na ugonjwa tayari. Kwa hivyo sasa umenunua mbegu ya kwako, ile mbegu imethibitishwa na KEPHIS, umeenda umeotesha pale chini, itatoka pale na ugonjwa pale kwa udongo, alafu unapeleka mahali unaenda kuotesha. Kumaanisha sasa umepeleka seedling yenye ni ugonjwa tayari shambani. Lakini wakati umeiweka kwa tray, huwa tunatumia udongo maalum, huwa inaitwa either unaweza ukatumia coco peat, unaweza ukatumia peat moss, na hizo udongo zinakuanga free to diseases. Kumaanisha ukiotesha pale utatoa seedling yenye ni healthy uipeleke shambani. So you'll be transplanting something which is healthy. So sasa hiyo ndio sababu kubwa yenye inafanya tuambie wakulima at least waachane na ile kilimo ya kuotesha chini, waende ile ya kwenye tray. Alafu kitu ingine, ukienda kwa hiyo tray za hiyo nursery za kitambo zenye wakulima walikuwa wanatengeneza chini, ulikuwa unapata mkulima amemwaga mbegu mingi mahali pamoja. Na sasa hiyo itasababisha magonjwa mingi pale. Unapata zingine ziko na kitu yenye huwa inaitwa damping off. Lakini sasa hapa ukiotesha kwenye tray, kwenye shimo moja hivi, kwa hiyo pallet, huwa unaweka mbegu moja. Kumaanisha utakuwa umeobserve ile spacing ya kutoka one seedling to next. Yes.
Barabara kabisa. Na mtazamaji, kabla tuendelee na huu mjadala, naarifiwa kwamba moja kwa moja sasa tuelekee hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo Rais Uhuru Kenyatta anazungumza kwenye kongamano lile la 9 la majiji ya Afrika maarufu kama AfriCities ambalo linaendelea.